Tena mtazamaji, kabla ya kuingilia mjadala wetu, ningependa kusoma jumbe mbili tatu hivi za wale ambao tunawapa pongezi kwa kufanya vyema kwenye mtihani wa KCPE mwaka huu. Tuko naye namshabikia Moses Ochieng ambaye amepata alama 400 kutoka Alango Primary School, Kajulu, Kisumu. Mwingine anasema Kadima Wambulwa Wamula, KAG New Victory Embakasi amepata alama 420 na ndiye mtahiniwa ambaye anaongoza katika shule hiyo kwa alama nyingi. Alvin Mnene Limiri 432 kutoka St John's Boarding, Meru County. Mutiso C Kiumwa kutoka Kyamutimba Primary ama ni Chamutimba, sijui kama nimetamka vizuri, lakini pia tunampa kongole. Zubeda, kwanza nashukuru wanafunzi wote waliofanya mtihani. Nashukuru wizara ya elimu, hakuna mwanafunzi mjinga. Naunga mkono wapewe nafasi za shule za upili. Hili ni Simba chairman wa Kenya E-Grader Association. Molaba Jaden Murundu ambaye amepata alama 401, hajatueleza shule gani aliyokuwa. Nashabikia Bildad Onon amepata alama 447, shule ni Central Primary School. Mwingine anasema namshabikia Joy Monica Otanga kutoka shule ya Ebeneza Busia aliyepata alama 403. Melvin Gaidho Maina kutoka Naivasha Boarding ambaye amepata alama 403. Oscar kutoka ni Oscar anasema anampongeza Waziri Amina Mohamed. Mwingine anasema ni Masi Nduta Mugenyu, hujatueleza amepata alama ngapi au shule gani. Mwingine anasema ni Linda Stacy kutoka Bridge Getembe Kisii amepata alama 409. Mwingine anasema ni Florida Chepkirui ambaye anatoka shule ya Londiani Girls ambaye amepata alama 403. Mwingine anasema anamshabikia Sylvia Abei Epiding, hujatueleza amepata alama ngapi, lakini bado tunamtambua. Mwingine anasema ni Sila Linet amepata alama 403 kutoka Makutano Day and Boarding Ikombe. Mwingine anasema kwamba anamshabikia Remsfield Shivoi kutoka Savala Primary School Lugari ambaye amepata alama 352. Anasema wanatoa shukrani sana. Nisome nyingine kabla hatujaingilia mjadala, kisha nitasoma nyingine. Mwingine anasema kutoka Tenda Care Junior Academy Sharon Namisi 445, Masi Ndululu, Natasha Wanjiru 430, Green Angels Academy Joseph Njoroge 418, Tracy Wanjiru 414, Shali Mutheu 406, Shalom Wanjagi 405, Angela Apio 403, Precious Andisi Amuyunzu 418, Angelo Ondika Nyakweye kutoka St Mary's Mosocho Kisii 431. Nani ambaye ungependa tumshabikie? Tunatoa pongezi kwa watahiniwa hao wote kwa kufanya vyema kwenye mtihani, na tuko naye mwalimu Tom Nyambeka hapa studioni tujadili matokeo haya. Tutakuwa tukiungana naye mwalimu Wafula muda usio kwa mrefu. Kwanza kabisa kwa kutathmini hali halisi, matokeo ndio haya yametolewa majuma matatu baada ya wao kufanya mtihani. Ni hali ya kuridhisha kama taifa, tunastahili kufurahia hatua hiyo.
Ninashukuru sana kaka Zubeida. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujumuisha hapa. Mwanzo kabisa ningependa kujiunga na Wakenya wengine kwa kusema kwamba matokeo yalivyotolewa leo yametolewa baada ya muda mfupi sana. Suala hili mimi naliunga mkono kwa sababu kuna ule mchecheto ambao wanafunzi hupata baada ya kufanya mtihani. Kwa hiyo nadhani suala hili na serikali pamoja na shirika la KNEC linajaribu kutoa ule mchecheto kwa wanafunzi wasiwe wanasubiri kwa muda mrefu. Vile vile suala hili linapatia wazazi nafasi ya kuweza kujiandaa kufanya maandalizi, hasa ikizingatiwa kwamba wanafunzi wote watapewa nafasi katika kidato cha kwanza, jambo ambalo labda vile vile tutalitathmini baadaye.
Kuna wengine walikuwa wanaingiwa na wasiwasi kwamba mtihani huu matokeo yakitolewa sasa hivi wakati ambapo mtihani wa KCSE bado unaendelea, huenda swala hilo likaibua wasiwasi miongoni mwa watahiniwa ambao bado wanaendelea na mtihani. Ni jambo ambalo linastahili kututia wasiwasi.
Sidhani hata kama jiwe moja limetumiwa kuwadengulia ndege wawili, nadhani kwamba wale wanafunzi wa kidato cha nne wanafanya mitihani katika viwango tofauti. Vile vile tukiangalia Fikira zao wale wanafunzi wa kidato cha nne ni tofauti na wale wa darasa la nane. Kwa hivyo sioni uhusiano wowote kati ya mtihani wa darasa la nane KCPE na ule wa kidato cha nne. Mwanafunzi ambaye bila shaka anashughulikia mtihani katika kidato cha nne hana nafasi ya kufikiria mtihani wa KCPE. Kwa hivyo hili ni suala ambalo litachangia vile vile kuweza kuwaamsha wale ambao hata kama wanaendelea kufanya mtihani hawajajifunga masombo, huenda wakazinduka wakaendelea kufanya bidii, hasa ikizingatiwa kwamba kuna wale wanafunzi katika darasa la nane ambao wamefanya vizuri, ili linawatia moyo wale ambao wanaendelea kufanya mtihani katika kidato cha nne.
Na kwamba Waziri Amina Mohamed ametangaza kuwa hakuja kuwa na visa vya udanganyifu kwenye mtihani wa mwaka 2018. Ni ishara kwamba tunaelekea mahala ambapo panastahili kama taifa katika kuinua na kuboresha viwango vya elimu humo nchini.
Nadhani ni suala ambalo pia nashadidia kwamba visa vya udanganyifu vilikuwa vimeanza kuzua hali ya sintofahamu katika miaka iliyopita, na nikirejesha nyuma, nadhani hata mwaka uliopita visa hivi vilikuwa vimeanza kudhibitiwa. Kwa hivyo tunapoendelea mbele na visa hivi vinazidi kupungua ama vinaendelea kuisha kabisa, nadhani hapo ninastahili kuwavulia kofia na kuunga mkono wale washikadau wa elimu. Na waziri pia nampongeza kwa sababu licha ya yeye kuwa mwanamke amejitahidi sana katika wizara hii kuweza kuamka mapema na kujaribu kupita Kenya nzima kutazama jinsi ambavyo mitihani imekuwa ikifanywa. Kwa hivyo nadhani ni kazi nzuri, na mimi ninaendelea kuwashajihisha walimu wenzangu ambao wanafundisha wanafunzi tuzidi tu kufuata huu mtazamo na ni mwelekeo mzuri.
Na ni vizuri umetaja walimu kwa sababu pale tulipokuwa tukimsikiza afisa mkuu mtendaji wa TSC akisema kwamba kuna walimu 26 ambao wanaadhibiwa sasa hivi kwa kuhusika katika visa vya udanganyifu. Wewe kama mwalimu, hilo linakufanya unahisi vipi kwamba kuna hatua ambazo zimepigwa? Wewe mwenyewe unawarai walimu wenzako kufuata nyayo za wizara katika kukabili visa vya udanganyifu, lakini kuna hawa 26 ambao wamepatikana na hatia ya kuhusika katika udanganyifu. Hilo linakufanya unahisi vipi?
Kwanza niseme kwamba hatua zichukuliwe, lakini kwenye fikira zangu nadhani kwamba kuna ukinzani pale, kuna mgongano. Waziri Amina ametangaza kwamba hamukuwa na visa vyovyote vya udanganyifu kwenye mtihani, kisha tunasikia kuna walimu ambao wamechukulia hatua, wamewachukulia hatua. Iwapo matokeo yametolewa yote na washatangazia taifa kwamba hatukuwa na visa vyovyote vya udanganyifu, sasa suala ambalo mimi najiuliza, hao walimu wametoka wapi? Kwa hivyo
Lakini wamesisitiza wakasema kuwa ni jaribio, walikuwa wakijaribu kwa njia moja au nyingine kuhusika au kupitisha zile karatasi na mambo kama hayo. Ni jaribio ambalo lilitibuliwa. Nikidhani hayo ndio maneno haswa ambayo yalitumika kwenye hotuba zilizotolewa.
ikiwa hivyo basi naweza kusema kwamba nilivyosema mwanzo, visa vya udanganyifu lazima tuvidhibiti kadiri ya uwezo wetu. Lakini mimi tangu hapo nimekuwa nikisema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hatustahili kuanika mbele ya wale watoto ambao wamefanya mtihani, kwa sababu walimu wanahitajika katika uhakiki wa mitihani hii katika miaka ambayo ni ya halafu. Sasa suala hili la kukinza ama kudhibiti wizi ama jaribio lolote naliunga mkono, lakini jinsi ambavyo mambo haya yanavyotononoshwa kwenye himaya kubwa ya wanafunzi, haya ni masuala ambayo mimi nasema kwamba anastahili kujadiliwa faraghani kidogo. Lile tume ya TSC iweze kuwasiliana na walimu na iweze kuwachukulia hatua iwapo walijaribu kwa njia ambayo wanavyosema wengine chini ya maji, ili wanafunzi wasizidi kuzuzuliwa kiakili kwamba wanaongozwa na walimu ambao wanafanya vitendo ambavyo si vizuri, kwa sababu mgongano huu katika saikolojia ya watoto huenda itaathiri wanafunzi katika siku za usoni. Kwa mtazamo wangu,
Lakini huoni kwamba ni adhabu ambayo labda itakuwa funzo kwa wengine wenye tabia kama hiyo ya kujaribu kuleta udanganyifu kwenye mtihani, kwa sababu wao hao wanafunzi si ndio wanapotoshwa?
ndiposa nimesema kwamba iwapo kulikuwa na jaribio ndio hatua zichukuliwe, lakini hatua hizi zinachukuliwa katika mirengo gani?
Naam.
Watoto wasijue mambo ambayo yanaendelea kati ya tume na walimu, sababu kuna masuala ambayo tunastahili kuyajadili watoto wasije wakayasikia, sababu kule kujadili huenda tunafungua nafasi ya kuunda kizazi ambacho kinajua kwamba katika maisha pia kuna kujaribu kuiba. Haya mambo yaweze kudhibitiwa chini kwa chini, yaweze kushughulishwa tume na walimu, si tume, wanafunzi na wazazi wakisikia mambo haya.
Nadhani jambo la kwanza niseme kwamba kwa hakika tume ya TSC pamoja na baraza la mitihani nchini limejaribu kudhibiti visa hivi, lakini ninapinga tu hiyo nafasi jinsi ambavyo wanavyojaribu kulishughulikia suala zima hilo.
Na unaposema kwamba mambo haya yashughulikiwe chini chini, chini ya maji bila kuyaanika hadharani mbele ya kila mmoja, tumetangaziwa pia kuna walimu 32 ambao wameachishwa kazi. Kwa nini? Kwa kuhusika katika vitendo visivyostahili, masuala ya ngono na wanafunzi. Je, nao pia wao pia waadhibiwe chini ya maji au wao nao waanikwe hadharani? Kwa sababu tayari wamepokonywa zile leseni. Nadhani walimu pia hupewa leseni za kufanya kazi. Hao nao unaweza kusemaje kuwahusu?
Kwa mtazamo wangu nadhani haya ni masuala mawili tofauti. Ili la kuweza kuwaringa watoto ambao wanasoma katika shule, hicho ni kitendo haramu na siwezi nikakishadidia wala kukishabikia kwa njia yoyote. Iwapo kuna mwalimu ambaye anajaribu kucheza na wanafunzi ama watoto wa wazazi, basi achukuliwe hatua kali. Lakini vile vile hii inakita mizizi kwenye nafasi ya wazazi pia. Hili ni suala ambalo linastahili kujadiliwa katika matapo makubwa ya jumuiya nzima ya taasisi zetu. Lakini niseme kwamba suala hili la walimu kuweza kuwaringa watoto wa shule ni haramu, na ninaunga mkono kwamba waweze kuchukuliwa hatua kali. Naunga mkono hilo.
Na kudhibiti hali hii, kwa sababu ni hali ambayo imeibua wasiwasi katika wizara.
Naam. Naam.
TSC nao pia wamesema ni jambo ambalo linawatia wasiwasi kuona kwamba walimu wakuu, walimu wa shule ambao sisi kama wazazi tunawaamini kuwa wanatuchungia wazazi wetu, wanafunzi wetu wanawaona kama ni watoto wao, wao ndio wanawageukia na kuwatendea unyama kama huu. Ni vipi ambavyo tunaweza kudhibiti swala hili katika siku za kesho?
Nadhani hatua ya kwanza ni hiyo hiyo ambayo serikali imechukua ya kuweza kusitisha kazi na ajira za walimu. Jambo la pili, tuendelee kuwazungumzia walimu. Unaweza kupata kuna, unajua watu husema kwamba si kila mtu ambaye amevalia nguo ni binadamu ambaye ana akili razini. Hata kila penye soko kuna mwenda wazimu. Wanapopatikana nadhani wazidi kushauriwa. Vile vile katika taasisi zetu kuna walimu wakuu, kuna wale maafisa wa elimu katika viwango mbalimbali katika wilaya na kuendelea hivi, waweze kukaza macho na kutembelea shule kadri ya uwezo wao kuweza kutathmini mazingira ambayo wanafunzi wanasomea yanaendelea namna gani, na wakati mwingine hawa maafisa pia wajaribu kuwazungumzia watoto. Nadhani pamekuwa na pengo ndiposa mambo haya yanatendeka, kwa sababu mwalimu akilimbikiziwa mtoto peke yake shuleni, mzazi hahusiki, wale maafisa ambao wanasimamia walimu ama elimu katika viwango mbalimbali hawahusiki, labda wanazungumzia katika ofisi, nadhani hatutaweza kudhibiti swala hili. Kwa hivyo waweze kufupisha ile nafasi, maafisa wasimamizi wa elimu waweze kufika shuleni, jinsi ambavyo tu tumeona mpaka rais akijaribu kufika katika shule na naibu wake kujaribu kuona jinsi ambavyo wanafunzi wanavyoendelea kufanya mtihani. Wale watoto watapata ukakamavu, wataona kwamba iwapo mpaka rais anaweza kuja katika shule zetu kuona jinsi ambavyo tunaendelea, watapata ule ukakamavu na wataona kwamba wana usalama wa kutosha.
Naam, tukiwashabikia wanafunzi wengine tuko naye Luchetu Ryan Likaka ambaye amepata alama 417.
Naam.
Mwingine anasema ni Kapkedwa Primary Eldoret. Umetutumia index number lakini hujatueleza jina la mwanafunzi na alama alizozipata. Mwingine anasema hongera dada Rachel Biria kwa alama 380 kutoka Mariana Glorious Academy Mtwapa. Mwingine anasema Mwendwa Brenda Kekala ambaye ni kutoka shule ya Starship Academy ambaye amepata alama 413. Mwingine anasema ni Muiruri Dalin Wanjiku kutoka shule ya Gilgil ambaye amepata alama 330. Mwingine anasema unamshabikia mtoto wako Dairan Ongachi Ngoya ambaye amepata alama 403, ukisema wewe ni Kathy Mutinda. Mwingine anasema ni Brighton Opanga amepata alama 335 kutoka Stella Educational Center Mutunda Likuyani. Mwingine nisome mbili kisha tuende mapumzikoni. Mayaka Sean James Otundo kutoka Brilliant Junior School Academy amepata alama 400 Sunrise School kule Donholm umesema top student ambaye amepata 432. Tutakuwa tukiwashabikia wanafunzi wengine zaidi, na pia tunazidi kusema pongezi sana kwa watahiniwa wote, nyinyi ni wote ni bingwa. Na sasa serikali imesema kwamba kufikia mwaka kesho nyinyi wote mtapata nafasi katika kidato cha kwanza. Je, ni ndoto ambayo itatimia au ni ahadi tasa? Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi muda usio mrefu, usiende mbali.